Uhari gani mwana sport, uhari gani mwana Steam TV, karibu tena kwa mara nyingine tuweze kujuzana mambo mbalimbali yanayojiri ya kispoti ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tunaelekea kidogo nje ya mipaka ya Tanzania hapo bondeni kwa Madiba ambapo mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africa wamewasili vyema kabisa katika nchi ya South Africa na kupokelewa kwa bashasha na ndelemo zilizo za kutosha na wenyeji wa South Africa ambao ni Watanzania wanaoishi nchini South Africa wakiongozwa na balozi wa Tanzania nchini South Africa. Walikuwa na mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa wa robo fainali baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelody Sundowns, ambapo tunakumbuka kuwa mchezo wa kwanza ulifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kupata suluhu ya bila kufungana, na sasa wanakwenda kucheza katika mkondo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Ni nani ambaye atakwenda katika hatua ya nusu fainali baina ya miamba hii ya njano miwili kutoka kwa Madiba na kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelody Sundowns. Mheshimiwa Balozi alikuwa na mengi ya kuweza kueleza, lakini kikubwa zaidi aliweza kufurahia ujio wa Dar es Salaam Young Africa katika nchi ya South Africa na kuhakikishia usalama wao utakuwa wa hali ya juu. Lakini pia kiongozi wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said, ambaye huyu ni rais wa Dar es Salaam Young Africa, aliweza kukubali mapokezi mazuri ambayo ameyapata kuanzia katika uwanja wa ndege mpaka watapoelekea katika hoteli ambao watakwenda kupumzika. Basi yote katika yote tumekuwekea hapa uweze kuwafuatilia na kusikiliza kwa kina kabisa kile ambacho kimejiri ndani ya South Africa. Karibu.
Na ni matarajio yangu kwamba kesho kutwa tarehe 5 Yanga inakwenda kutuheshimisha zaidi. Sisi mashabiki wa mpira pote ulimwenguni tukiwepo hapa Afrika Kusini tulifurahishwa na mchezo mzuri ambao mmeucheza juzi. Kwa kweli mlicheza vizuri sana. Ni matarajio yangu kwamba kwa sababu sasa nimenong'onezwa hapa na viongozi kwamba kikosi kimekamilika, wale viungo wote wamekamilika, viungo washambuliaji wameweza kuja, majeruhi wetu wote wako katika hali bora ya mchezo. Kwa ni matarajio yangu kwamba tumejipanga ipasavyo na tunakwenda kucheza mchezo mzuri na kuipeperusha vema bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania hapa Afrika Kusini, ninawakaribisha sana katika nchi hii. Tumejiandaa vema, tumewaandalia uwanja mzuri ambao mtautumia kwa ajili ya mazoezi kwa leo na kesho, lakini kwa ile siku ya mchezo tutapata nafasi pia ya kufanya mazoezi katika ule uwanja ambao jioni yake tutautumia pia kwa ajili ya mchezo. Itifaki nyingine zote za mtalala wapi, mtakula nini, namba za simu na mambo mengine yote, vyote vimeshaandaliwa. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Ninawashukuru sana viongozi wa klabu ya Yanga kule Tanzania kwa kutuma wawakilishi ambao walifika na walijumuika nasi katika shughuli nzima ya maandalizi. Mbele yangu pamoja nami nimeambatana na mama balozi, naye ni mshabiki wa mpira, lakini tuko na kiongozi kutoka TFF ambaye wengi tunamfahamu, lakini tupo pia na rais wa timu hii kubwa ambaye wote mnamfahamu, lakini pia kushoto kwangu kabisa tupo na mwenyeji wetu, yeye ni kiongozi wa jumuiya ya Watanzania katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Basi mara baada ya neno hilo la ukaribisho, leo sio siku ya hotuba. Mmefika, mmesafiri, mmeanza safari muda kidogo sio mzuri, lakini mmefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tuwatakie kila laheri katika matayarisho ya kuelekea katika mchezo wetu. Niwahakikishie tu kwamba pamoja na changamoto za hapa na pale za nchi hii, lakini kikosi chetu kiko imara na mtakuwa salama kwa kipindi chote mtakachokuwa katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Basi mara baada ya kusema hayo machache, pengine nimkaribishe kiongozi hapa wa Yanga, lakini kabla yake nimkaribishe kiongozi wa TFF aseme neno fupi, na baadaye kiongozi wa Yanga, na baadaye rais na kiongozi wa Jumuiya wa Tanzania awape neno pia fupi la ukaribisho, alafu baada ya hapo basi tutaweza kuondoka kuelekea katika mabasi tayari kwa kuelekea hotelini. Karibuni tena katika Jamhuri ya Afrika Kusini.
Asante sana.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Balozi, sisi kama viongozi Tumekuja kwa ajili ya kupigania nchi yetu, tumekuja kwa ajili ya kupigania Yanga. Naamini niwahakikishie kama tunakuondoka na ushindi. Kwa hiyo na mapokezi tuliopokelewa kwa leo, na nikupongeze wewe binafsi, umeandaa utaratibu mzuri, hatujakaa muda mrefu na wachezaji wote tulipokuja tumefurahi mapokezi uliofanya. Asante sana.
Asante bwana. Asante sana. Basi nakushukuru sana kwa neno hilo fupi la shukurani. Karibu useme neno, utuambie mmejipangaje na tunaweza kufanya nini kuongeza nguvu ya ushindi.
Asante. Asante. Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri na tumefika salama. Zaidi ya hapo ni kupongeze na nikushukuru Mheshimiwa Balozi. Moja katika organization nzuri ambazo zimefanyika kwenye mapokezi ya klabu yetu Young Africans ni hapa South Africa. Organization ilikuwa nzuri sana, tumetumia muda mchache kutoka kwenye customs clearance pamoja na immigration, na hii haiji bahati mbaya, ni kazi kubwa imefanywa na watendaji ambao wako chini yako na wewe mwenyewe Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Lakini pia tunashukuru pia mapokezi ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini pia ambao sio Young Africans, ambao wameacha shughuli zao hapa South Africa na kuja kujumuika na sisi.
Na
Tunawaona wapenzi wetu wakiwa hapa, lakini pia South Africa imekuwa na culture nzuri. Mwaka jana tulikuja kucheza nusu finali ya CAF Confederation, tulipokewa na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia tulipokewa na mashabiki wa klabu ya Simba katika kuunga mkono ajenda ya taifa letu la kufanikisha kwenye michezo. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wote ambao mmefika hapa kutupokea. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa, kikosi kipo tayari, coach and the technical staff wote wako vizuri. Na tunataraji inshallah siku ya Ijumaa tutakwenda kupigania bendera ya taifa letu, kwa sababu sio tu nembo ya Yanga inayokwenda kupandishwa hadhi, lakini pia ni taifa letu la Tanzania.
ni bendera. Na very true. Very true.
Mwisho, Mheshimiwa Balozi, ukiniruhusu, tunayo zawadi yako ya jezi ambayo tumekuletea kama sign ya appreciation kutoka kwenye klabu ya Young Africans. Utakapotupa nafasi tutakukabidhi. Asante sana.
Basi nashukuru sana, asante sana. Pengine useme neno kwa uchache alafu rais atakabidhi. Baada ya hapo tutashuka sisi tupige picha tu kama mlivyokaa bila kudisturb chochote. Wapiga picha watahamia huku, sisi tutahamia huko, tutapiga picha moja alafu basi tutaelekea kwenye mabasi. Karibu useme neno fupi la ukaribisho pia.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Asante pia viongozi, kiongozi wa TFF na kiongozi wa Yanga. Kwa jina naitwa Hassan Mkala kwa wasionifahamu, mwenyekiti wa diaspora nchini Afrika Kusini, TACOSA. Kwa kweli natoa pongezi za dhati kwa Yanga timu nzima kiujumla, wachezaji mpaka timu nzima kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mmefanya kazi nzuri na mmetufurahisha kweli kweli yani. Mpaka sasa hivi hatua mliofikia ni hatua moja, yani hatua moja matata sana, hatua moja burudani, yani hatua burudani tunaipata kwa kweli. Hatua moja ni nzuri na tunawapongeza 100% kwa 100. Wachezaji wa Yanga, sisi hapa Afrika Kusini kama Watanzania tupo nyuma yenu kwa 100% kwa 100. Tutakuja kuwapa support ya aina yoyote mnayoitaka. Msiogope wala msiingie uwanjani kwa hofu. Kama mliweza kutoa draw Tanzania, na uhakika hapa mtakuja mtashinda.
Inshallah.
Mchezo mliocheza Tanzania mmeonyesha kiwango cha hali ya juu. Hata Mamelodi Sundowns wenyewe hawakuamini kilichotokea Tanzania. Walikuwa wanajua wanakuja kushinda magoli, lakini kwamba tukawaambia kwamba kule mnakwenda kucheza na timu yenye mafanikio mazuri, timu ambayo inayofanya vizuri nchini Tanzania. Kwa hiyo mafanikio mliyopata kule, na uhakika hapa mtapata mafanikio makubwa zaidi kuliko yale. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania hapa nchini Afrika Kusini, linapokuja kwenye swala la Simba na Yanga, taifa ni moja Tanzania. Twende tukawasupport ndugu zetu Yanga. Wewe ni Mtibwa, wewe ni Azam, wewe ni Simba, karibu sana, twende tukawasupport ndugu zetu wa Yanga. Yaani kwa hali na mali, twendeni kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, twende tukawashangilie ndugu zetu na mpaka tu make sure kwamba
Nitoe tu kwenye line.
Yeah, kwa sababu imeandikwa jezi.
wamepata matokeo mazuri. Asanteni sana.
Okay, asante sana. Basi mimi nashukuru, pengine labda meza kuu tusimame nipokee hicho kilicholetwa, alafu tutashuka hapo, waandishi mtakuja huku pate picha ya pamoja, alafu basi tutaelekea kwenye magari. Asante. Asante. Nashukuru bwana, asante sana.
Naomba mpeane mkono. Haya. Yanga oye!
Oye. Asante sana.
Tamani
Waione na huko kwa nyuma.
Nice.
Nice. LC for president. LC our president.
Basi asante sana bwana.
Sawa.
Asante sana, tunawatakia kila la heri.
Mheshimiwa Balozi, pia tuna zawadi ya Mama Balozi.
Naam. Naam.
Tunajua katika hali ya kawaida hakuna mwananchi asiyekuwa nyuma yake mwananchi. Kwa Mama Balozi pia zawadi yako ya jezi tunayo na tutakukabidhi pia. Asante.
Asante sana. Basi tushuke.
Yeah, shakuja.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ndani ya viunga vya South Africa. Kila mmoja amekuwa akiwa na shauku ya kuweza kuiona Dar es Salaam Young Africa ikiweza kutupa karata yake kwa mara ya pili ili kuweza kujihakikishia kwenda hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiwa kama mzalendo, ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama mwana Steam TV, basi tuungane pamoja katika kuiombea Dar es Salaam Young Africa kuweza kufanya vyema, kwa maana bendera ya Dar es Salaam Young Africa inavyosimama, bendera ya Tanzania inakwenda kusimama. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.